Wakizungumza na ZBC, wafanyakazi wa kituo cha kurushia matangazo ya redio kiliopo Bungi wamesema uharibifu huo unaofanywa na wachimba mchanga wa gari za ng'ombe unasababisha eneo hilo kuwa na mmong'onyoko unaotokana na mashimo makubwa yaliyomo na kusababisha kutopitika.
Sasa uchimbaji umeendelea mpaka hata hii wiki moja tu njia imemalizika. Sehemu ambapo ilikuwa ikipita zamani ikamuliwa kuwa pana mchungwa ukakatwa pale, shanifahamu. Bado ukatwa mchungwa muda wiki moja tu, ndio sehemu ambapo ilikuwa gari inapita imemalizika yote, ishachimbwa. Kwa hivyo sasa njia inapita ndani ya shamba la mihogo. Inaonyesha na huko inakopita pengine hata wiki haifiki, kwa ile kasi inayoendelea uchimbaji inawezekana na hiyo ikamalizika vile vile. Hatimaye utakutia kuwa gari itakuwa haina pahala pa kupita kabisa kabisa.
Uharibifu wa mazingira hapa ni kuchimbwa mchanga, mchanga unaochimbwa na magari ya ng'ombe, na unazidisha kwa hii njia kufa, na kwa kila siku hii njia inazidi kwenda mbele, ambapo kuwa hii njia.
Mmoja wa wakazi wa eneo hilo ambaye hakutaka kutaja jina lake amesema uharibifu huo ni wa muda mrefu na mpaka sasa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya waharibifu hao ambao kwa sasa huchimba mchanga hata nyakati za mchana bila woga.
Hii miembe ilikuwa mbali na njia. Mshaanzia kazi. Imekuja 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 mpaka imefika hapa. Huyu ni tunasema kama ni mmong'onyoko wa ardhi. Na hii itakwenda kwa panivyokwenda mpaka wale watakuwa hawana pa kupita. Serikali bila kuzuia rushwa haiwezi mkubomoka. Humu mote mnatumika rushwa. Msinichokoze saa hizi. Mkazungumza mengi.
ZBC ilishuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira katika eneo hilo linalotishia usalama wa kituo cha matangazo cha ZBC. Mwenye macho haambiwi tazama. Hali hii inayoonekana hapa ya uharibifu wa mazingira isiposhughulikiwa inaweza kuleta athari kwa taifa zima. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.